Na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Serikali ya Jumuiya ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma anayejulikana kwa jina la Mheshimiwa Zanya Alphonse. Mheshimiwa, habari za sasa hivi?
Salama kabisa ndugu mwandishi, habari yako?
Salama, pole na majukumu mbalimbali.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante. Mheshimiwa, tungependa kufahamu mmejipangaje katika majukumu yenu kwenye uongozi huu hapa wa kukitumikia Chuo Kikuu cha Dodoma 2022 2023?
Kiujumla sisi tumejipanga vizuri sana. Sio vizuri tu, tumejipanga vizuri sana na ninaamini serikali ya awamu hii itakwenda kufanya vitu vingi vya tofauti na vitu vingi vyenye ubora wa hali ya juu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni serikali ambayo ukiangalia uchaguzi wake ulikuwa na competition kubwa, kwamba watu wengi wenye sifa walikuwepo kwenye kinyang'anyiro, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku lazima apatikane mtu aende sehemu. Kwa hiyo mimi naamini watu waliotumwa katika serikali hii ni watu ambao wako makini, ni watu ambao wana hamu ya kufanya kazi na ni watu ambao watafanya serikali hii iwe serikali ya kuvutia zaidi. Naam.
Okay, pia mheshimiwa, ningependa kufahamu wanafunzi watarajie nini yani katika uongozi wenu wapo 2022 2023?
Imani yangu, matarajio, hamu na nia iliyopo ni kwamba hii serikali itaenda kufanya kazi nzuri sana. Yaani itafanya kazi nzuri sana, nikimaanisha kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanachuo walivitamani kuviona au walitamani kuona serikali ya wanachuo wenzao ikifanya. Sasa ndo inaenda kuviona sasa hivi. Serikali ambayo itaperform vizuri sana. Nina imani hiyo. Naam, nashukuru.
Alafu pia swali langu la mwisho kwako, ningependa kufahamu wewe kama wewe unaamini kiongozi kazaliwa au kiongozi anatengenezwa?
Kiongozi anaweza kupatikana kwa aina zote hizo. Na kiongozi anazaliwa na kuna kiongozi anatengenezwa. Lakini pia imani yangu, kiongozi bora, si unajua kwamba mtu yote anaweza kuwa kiongozi, lakini kiongozi bora ni yule ambaye pia anatengenezwa. Nikimaanisha kutengenezwa, namaanisha ni yule ambaye anapata mafunzo ya uongozi, anaelewa protocol za uongozi, anaelewa miiko ya uongozi, anapata mipaka ya uongozi kwamba mimi ni kiongozi, ana uwezo wa kujitambua, natakiwa kufanya 1, 2, 3. Huyo kwa upande wangu ndo kiongozi bora. Japo kiongozi anaweza kuwa yoyote yule, akazaliwa hii kesho akawa kiongozi. Naam, nashukuru.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Sawa, nashukuru pia. Karibu sana.
Shukrani, nikutakie majukumu mema.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante. Naam, asante sana. Mimi ni presenter Omi na hii hapa ni Sajabe TV. Nyuma ya kamera ni director Flamingo. Usiache kutufuatilia kwenye digital platform zetu Instagram, Facebook, Twitter kama Sajabe TV kwa ajili ya kupata updates mbalimbali. Asante.